Hata maisha iwe funzwe watu wengine ambao wana mdomo ya kutukana watu.
Afungiwe maisha, ina maana aondoke hapa Tanzania.
Weka maisha. Pepele pepele, danger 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 danger.
Uko vizuri?
Na sepele makasi, naza bien.
Hongera kwa ushindi bwana.
Ah, merci. Nimeshinda, nimefurahi. Unajua nimeshinda goli ngapi? 3 eh?
Tatu.
Nimepata pointi 3 siku ya kuamkia Jumatatu.
Wasema bana, hawa TRA ambao wamecheza na Simba ni tofauti kabisa na waliocheza na Yanga.
Utofauti hiyo ni mwenye kitu gani?
Waliocheza na Yanga walikamia pale wakapata sare, wamecheza na Simba hapo wamekula tatu.
Yanga ndo alikamia.
Yanga ndio waliokamia TRA.
Yes, wao ndo alikamia. Wao ndo alikamia. Bango te. Wao ndo alikamia kwa sababu gani? Wale sasa hamna timu. Ile timu inaoza master na hamna timu.
Hamna timu.
Kwa wao ndo watakiwa wapambane, wajitutumue, wakamate ushindi. TRA hii ndo ile wamecheza aina tofauti na ile walicheza match na wao.
Mbona imekuwa kama rahisi kwa Simba kufunga goli tatu?
Sisi kwa sababu tuko mwenye kiwango ya kukamata ushindi. Yanga ni timu mbovu. Yanga ni timu mbovu, hamuna timu.
Wakina Depo wamesajiliwa, Allan Okello,
Depu striker Samia Cup
Buba Jamel.
sio istukizi. Wachezaji hivi kweli wewe sasa hivi, hivi kweli wewe sasa hivi masala wewe ndio kiongozi. Weka hapa hivi nani? Hebu tuambie Buba Jamais kweli wewe utamsajili Buba Jamais
Kwa viongozi wamekosea.
pakubwa.
Lawama hizi wanapaswa wapewe viongozi ama kocha
Alawama ziwaendee yote kwa viongozi. Na sasa wanaogopa kupokea lawama kwa sababu wanaenda mwenye uchaguzi.
na kocha wao.
Wakienda mwenye uchaguzi wataulizwa ubingwa iko wapi? Ushindi mbele ya mtani iko wapi? Hamuna. Kwa sasa hivi sasa wanatengeneza ajenda ionekane wao ndio wanaonewa. Hamuna timu mwenye ligi imefaidika na makosa za marefari kama Utopolo. Hamuna. Izate.
Na bado wanalalamika.
Jana wamepata goli offside versus Mtibwa. Mchezaji jana ametukana waandishi wa habari. Nyinyi si mnatukana. Wewe tangu umezaliwa, hamuna na uhakika hamjapewa tusi kama hiyo.
Hapana, kwa kweli.
Hamuna mtu ambaye amepewa ile tusi. Ila jana mmepewa na mtu mmoja mkosea. Mnasimama tu pale, mnasubiri mfanye kazi yenu. Mtu anawapa matusi ya nguoni.
Unadhani ile imesababishwa na nini? Pengine Diarra ameizoea ligi ya Tanzania sana.
Nidhamu, respect za tena. Mwanamuziki Werrason ana wimbo yake inaitwa Témoignage. Wanasema wanaimba Kofinga zande mandoki ya ba faible. Kofinga zande mandoki ya ba faible. Unajua maana yake?
Maana yake nini?
Akimaanisha kwamba matusi ndo silaha ya mjinga. Ukiona mtu anatukana ni mjinga. Ukiona mtu anakutukana hujafanya kosa, huyo mjinga. Taira. Usikasirike, muombee.
Bana Petro.
Kwa ndio Diarra.
Yes. Asa faible ametukana, sio maneno yangu. Watu wenye upeo wajua na kofinga esande mandoki ya bafaible. Viongozi wao baadaye wanakuwa wanaposti wanamsupport.
Hii ni mara ya pili. Iliwahi kuonekana pia kwa Metacha Mnata wakati yuko Yanga.
Yes. Manake kwamba wale baada ya kufanya mazoezi za viungo, mazoezi wanafundishwa pia kuwatukana watu matusi za nguoni. Sasa master, sisi tunaangalia machi sasa hivi tunakuwa na watoto, tunakuwa na wazazi. Yaani nafikiri sasa hii machi hizo naandika kabisa marufuku kuangalia under 18 chini ya umri. Kuna matusi. Unaangalia machi unakutana na matusi. Juu ya nini? Hiyo football ya wapi? Matusi wametukana waandishi wa habari pale. Hawana kosa. Wanapambana, wanasafiri usiku na mchana kukimbizana na machi Dodoma, mamvua, manini wana. Treni juzi imejaa, mnasafiri na makosta. Mabarabarani huko kula ebeti fo. Mnafika kule, mnafanya kazi, mnatukana. Mimi siwezi hata mimi maisha yangu yote siwezi tukana mtu matusi ile ya ngoni. Mnatukana. Viongozi badala wakeme. Manager jana, manager hivi naongea nasikia shingo imekaa upande, amevunjwa shingo manager wa timu.
Mfia timu.
Manager anakuwa zalaka ametulia, mtu anamnyonga manager wa timu. Sasa wewe mcheza alafu
Anatajwa kama mfia timu, lakini kocha
hamnaga ufia timu ya vile. Hamna, wewe mbona unafia ofisi unafanyia, mbona utukani bosi?
pengine ndo kwenye hizo harakati za kufia timu.
Bosi mbona utukani? Bosi sikio aseme la bana
Nini kifanyike kwa Diarra?
kitu.
Afanye kitu gani? Apewe adhabu gani?
Ambao unafikiri anastahili?
Sasa 72 tu pale inaingia.
Ehe.
Si wameona kila kitu.
Ndio.
Sasa pale
Tumeposti, tumeona mashtaki.
Mhm.
Kuna waandishi wa habari wameshindwa kuya leo, wameogopa kufanya kazi. Leo hapa waandishi mlikuwa 6 machi yote. Kwa sababu gani? Mmeshindwa kuya, wameona taarifa, wameogopa. Kwa sababu matusi mnatukana, mnafanya kazi, mnapambana, mnatukana watu, mmekatishwa moyo. Kukamata sasa 72 angalia.
kuna miezi 3, kuna miezi 5. Ipi inamfaa Diarra?
Hata maisha iwe funzo watu wengine ambao wana mdomo ya kutukana watu.
Afungiwe maisha? Ina maana aondoke hapa Tanzania.
Weka maisha. Unakuwa kuna kocha alishawatukanaga, alisemaga watu wote wanyani. Ni sawa kifungo alifungiwa.
Kwa Diarra naye kimkute kama hivi.
Weka maisha, huwezi tukana watu vile. Kweli talent iko, uwezo upo. Unatukana watu. Watu wanao wazazi, wanao heshima, wana familia. Hivi kweli leo hii mtu amekaa nyumbani anaangalia video baba anatukanwa bila kosa yoyote.
Lakini ilianzia kwenye kuonekana kwamba kosa la mwamuzi, amesukumwa golikipa likafungwa bao, akakataa, wakapambana, wanamtoa na mpaka rais wa timu alikuja.
Yaani yeye ndo anatulazimisha tu ni kwamba alisukuma. Anasukuma yeye, alafu inaonekana ndo alisukuma. Yaani sasa na mlevi anatukana kivuli yake. Yeye ndo alisukuma. Ukiangalia ile nanili, mchezaji amesimama mbele ya nani? Ya Diarra. Diarra anamsukuma, na uzuri wa mchezaji anayoheshima sana, amesukuma kurudi nyuma. Unajua sasa ukimsukuma anarudi pale. Kasukuma kweli, amepiga hatua mbele, amesogea mbele. Akasukumwa tena kweli, akasogea tena mbele kidogo. Imepigwa, Diarra ameenda amemlukia mchezaji, amerudi nyuma. Alimkwepa, imeingia golini. Sasa ameona ili isionekane amefungwa goli ya uzembe. Ile ni goli ya uzembe. Ile master hata kipofu mtu ana macho hawezi kufungwa ile goli. Ndio maana mara mwisho goli ya vile kufungwa ligi ya Tanzania ilikuwa ni mwaka 2016. Miaka 9 mbele nafungwa tena goli ya vile. Ligi haichezwi, ligi imesimama, ligi ipo. Maana yake nini? Goli ya kizembe.
Kwa hiyo zile vurugu zote za Djigui Diarra ni kufuta.
Kuficha ile uzembe yeye jinsi alifanya.
Sasa
Na ile ndo makosa yake. Match versus Vipers alishafungwa goli ya vile. Kona direct. Kutana ngoma ndani. Sasa huyo bwana unasema
Sasa akifungiwa maisha ya Yanga itakuwaje kwenye upande wa mlinda mlango?
sio makalanga masalanga. Sio kikosi pana wanasema.
Wanaye nani?
Makalanga, masalanga. Yuko pale.
Seni Masalanga.
Sio kikosi kipana. Sasa wana Masalanga, wana striker ya Samia Cup, wana Estukizi pale, wana Kuma yuko pale. Hawamchezeshi sasa hivi.
Wana?
Kuma. Mtu anaye Kuma mara mwisho kumuona lini? Unasikia hata wachezaji wao, washabiki wanaongea. Jamani, mbona Kuma mchezaji mzuri? Mbona hachezi? Yuko pale Kuma muda yote bench.
Sawa, Petit
Kouma.
Is a pronunciation. Ukienda West Africa. Ukiita Kouma mbona mtu anageuka.
Franco 4.
Francophone babengakie Kuma, wanaitaga Kuma, amunaga Kouma.
Kolasi.
Hiyo Kouma wewe ndio unaita na mnaharibu jina ya watu, na hiyo ni makosa. Anaitwa Kuma, not Kouma.
Mandala njoo bana utusaidie bana.
Mnaharibu jina ya watu.
Njoo tusaidie Kiswahili chake.
Ni Kuma.
Mandala, tusaidie Kiswahili cha Lassine Kouma bana.
Kuma.
Ndio jina lake hilo.
Ni kweli?
Hilo hilo.
Anaitwa Kuma.
Sio Lassine Kouma.
Ah, wewe ndio unaharibu.
Wewe unaita Kimasai.
Au tafuta
Tunaharibu.
clip ya Hans Rafael msikilize. Kasa tunavyosema.
Anaitwa Kuma.
Ndio jina lake.
Ukienda Cote d'Ivoire, Burkinabe, Niger, ukienda Mali, ukienda nchi ambayo anatokea yeye, ukienda Ghana, wanaita Kuma.
Chadi kule.
Chad, not Kouma. Kouma ni kitu gani?
M dadavua pale kuna O kuna U.
Sasa
Ile M dadavua ya kwa nini Kuma?
Sasa Afrika Magharibi, O U, it stand for you, not O U.
For you.
It stand for you.
You.
So it's a Kuma, not Kouma.
Hii
Yanga wanakuma, hawaichezeshi, iko bench muda wote.
Maana
Yanga
Kosa yake ni nini?
kuna double U. Ni double U pale, sio
Mandala, Yanga wanakuma, iko pale haichezi.
mbona haichezi?
Mbona haichezi?
Basi.
Na wameipa jezi namba 8 Kuma, haichezi.
Kwa nini haichezi?
Sawa, sawa Petit, Baada ya golikipa wenu kuweza kufungwa kwenye mechi ya Pamba Jiji aliitwa Kobis. Diarra pia ameweza kutunguliwa kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Pengine mnapendekeza aitwe jina gani kwa sababu wao walimuita Kobis kwa upande wa golikipa wenu.
Yule ni Senga.
Nani?
Senga.
Senga.
Senga. So unaona hata ile kichwa jinsi imekaa. Senga.
Senga inamfaa.
Sasa wao wanatania wachezaji wetu. Sisi tukitania wachezaji wao wanakasirika.
Akasirika.
Jana mimi nimesema hivi, nilipost nikamweka Tepsi Evans ya Uganda, Allan Okello, nikamchanganya na Mheshimiwa Halima Mdee. Ukiangalia ni kama mtu na kama ni kama mtu na mwanae, sio kama wanafanana, wanafanana.
Wanafanana.
Nikasema hivi, mbona jana mheshimiwa alionekana, watu wakaja juu, sawa sawa.
Watu wakashusha comment.
Watu wakashusha, acha, angalia. Baba na mama wawili.
Lakini kufanana binadamu ni kawaida.
Watu mbili mbili. Wao salimita mchezaji wetu Kobis. Mimi nikasema hivi, Mheshimiwa Halima Mdee jana alikuwepo uwanjani, wakawa wakali. Sasa ukali inatokea wapi?
Anakurusha ngumi.
Kwani ukiangalia hapa hii.
Akae kurusha ngumi. Wanafanana si binadamu.
Kufanana kawaida.
Kawaida.
Mbio za ubingwa msimu huu zikoje sasa?
Si mabingwa. Yanga ni mbovu. Yaani Yanga ni mbovu. Na katika kuamini kwamba
Kwa hiyo Yanga kwa wabovu nyote kunafanya mwe mabingwa.
Sasa tafsiri yake
sasa mtu anakuwaje bingwa?
Azam.
mbovu.
Wapinzani wakiwa wabovu wanakuwa bingwa.